Ni mpango wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kukutana na wananchi wa mkoa huo kutatua kero zinazowakabili. Jumla ya kero 26 ziliwasilishwa, ambapo ameanza na wakazi wa jimbo la Kawe, huku kero nyingi zikiwa ni mgogoro wa ardhi pamoja na kubomolewa nyumba.
Tumekuja ofisi inayotembea, ingekuwa ni kliniki unasema ni kliniki ambayo inatembea. Tumekuja kwenu kwa siku 5 hizi mfululizo. Nimeamua nisikae ofisini, nije niwasikilize. Kinondoni naijua, jimbo la Kawe nalijua, migogoro mikubwa ni ardhi.
Aidha, baadhi ya wananchi wa kata ya Mabwepande wametumia fursa hiyo kumweleza mkuu wa mkoa malalamiko yao ya kubomolewa nyumba zao na anadaiwa kuwa ni mmiliki wa eneo walipojenga makazi yao.
Baada ya hapo, kitu cha kushangaza, kabla hatujapokea lile faili kulipeleka wilayani, yeye akaenda kutushtaki Mahakama Kuu.
Mwaka 2011 alitokea mtu asiyejulikana akatubomolea nyumba zetu. Tulimtafuta lakini hatukuweza kumpata kwa sababu tulikuwa hatumjui wala namba ya simu yake tulikuwa hatuna. Alikuja na mabaunsa wake.
Kwa upande wake, mbunge wa Kawe amesema changamoto kubwa zinazowakabili wananchi wa jimbo la Kawe ni migogoro ya ardhi, huku hatua mbalimbali zikichukuliwa ili kupunguza changamoto hiyo.
Kusema kweli, ardhi ni tatizo kubwa. Kuna wananchi wa kawaida ambao mimi ni wapiga kura wangu maelfu. Kwa mfano, eneo kama la Mabwepande unakuta zaidi ya nyumba 3,000 ambazo wamejenga. Wamejenga wapi? Kuna mtu alikuwa na shamba, amelimiliki shamba hilo muda mrefu, akaliacha zaidi ya miaka 30 liko wazi. Wananchi ambao hawana hatia walikuta liko wazi, wakajenga nyumba zao, wakazaa watoto, wana nyumba gorofa. Alafu huyo mtu anakuja kutokea baada ya miaka 30 au baada ya miaka 20 anabomola wananchi nyumba. Alafu mbaya zaidi, wananchi hao wanamwambia, bwana, tumekaa hapa muda mrefu, tukulipe basi chochote. Anakubaliana wananchi. Wananchi wanaanza kumlipa kitu, wanamlipa wengine milioni 10, milioni 5, milioni 20, pole pole. Baadaye anakuja kuwabomolea wote na wale ambao wameshamlipa. Kwa hiyo jambo hili mimi sikubaliani nalo kwa kweli.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kupitia bajeti ya TARURA jumla ya bilioni 24 zimetengwa kwa ajili ya barabara, huku jumla ya bilioni 65 zimetengwa kwa ajili ya miradi ya maji katika jimbo hilo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Yasin Tunda, Star TV.